Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika kipindi changu cha Neema Duduma, urembo na vipodozi kama kawaida. Ni siku nyingine tena tunakutana, ni siku ya Jumamosi, karibia na Krismasi kabisa. Haya ndugu zangu mnaosumbuliwa na chunusi, madoa, Krismasi hii hapo. Usiende kwa Krismasi chunusi za mwaka jana zikakukuta na mwaka kesho jamani. Jathniel ipo kwa ajili hiyo tu kukusaidia kuingia mwaka mpya na ngozi mpya. Ngozi nzuri yenye mvuto na yenye kupendeza sana. Tuna bidhaa za aina mbili. Kuna Jathniel Whitening Cream, lakini pia kuna Jathniel Body Lotion. Jathniel Whitening Cream ni lotion ambayo inakufanya kuwa mweupe pe, bila sugu, bila madoa, bila kitu chochote. Na Jathniel Whitening Cream ndio hii hapa. Hii ndio Jathniel Whitening Cream. Kwa hiyo kama unataka kuwa mweupe, hautaki kuwa na sugu, yaani unataka kuwa tu mweupe lakini una rangi yako moja nzuri inang'aa, inapendeza, tumia Jathniel Whitening Cream, ni nzuri sana. Lakini pia tuna bidhaa nyingine ambayo sasa ni ya watu kama mimi kina Omera, ila hutaki kuwa Omera ule wa miaka ile kama hapa. Unataka tu kuwa Omera lakini una ngozi fulani glowing, soft and bright kidogo. This is the best. Inaitwa Jathniel Body Lotion. Hii Jathniel Body Lotion ndio tunatumia sisi kina Omera jamani, ila Omera ambaye anataka kuwa na ngozi fulani hivi pambe, chocolate color tunaita sasa. Hii ndio Jathniel Body Lotion. Kwa hiyo kama umependa unaweza ukanitafuta pia utaipata. Haya, wenye michirizi yenu, wenye makunyanzi yenu, hii hapa ndo kiboko yao. Inaitwa Jathniel Wrinkles Oil. Ni mafuta mazuri sana, yanasaidia kukuza ngozi zilizoharibika na cream, lakini pia haya mafuta yanasaidia kuondoa michirizi, yanasaidia kurudisha veins zilizochomoka kutokana na unene au kutumia cream kali kwa muda mrefu. Ina maana inasaidia kuotesha ngozi mpya na kukava zile veins kubaki ndani. Sio vizuri veins zitokee kwa juu. Kwa mafuta haya pia kwa watu wenye maziwa madogo, unaweza ukawa unayapitisha kila siku, una massage kwenye maziwa yako, inakusaidia maziwa yako kujaa na kuwa mazuri pia hata kama yamelegea kwa kasi. Nilichokuja kukigundua ni hii majuzi. Haya mafuta yana almost miaka 2, lakini kuna mteja wangu alikuwa anayapaka ndo kaniambia kuwa anapo massage maziwa yake yamejaa, yamekuwa vizuri. Kwa hiyo haya mafuta pia yanasaidia kuboresha ubora wa matiti yako kama ni vile vidogo afu havina afya. Kwa hiyo unakuwa massage kila siku asubuhi na jioni. Na mafuta haya yanapatikana kwa bei ndogo tu, sio maelfu 50 wala mashingapi, yani ni bei ya kawaida sana. Kwa hiyo ukitaka utayapata tu kwa wakala wangu. Na hii ni Jathniel kiboko ya vitambi. Jathniel kiboko ya vitambi ni dawa nzuri sana ambayo inakusaidia kupunguza katumbo, unakuwa na katumbo tu kadogo kama mama Jathniel. Nina watoto hao wawili, na sio wawili wa kuzaa mwaka huu na mwaka kesho, dabo dabo, na watoto wawili, lakini katumbo changu kako simple. Unaweza kuangalia video zangu aga naonyesha nikiwa nimesimama hapa, nikisimama nitakuwa off camera. Kwa hiyo hii pia ndo Jathniel yetu kiboko ya vitambi, ni nzuri sana, ni dawa ya kunywa ya asili kabisa. Niwaonyeshe. Yaani dawa ambayo naitengeneza kutokana na magome ya miti, matunda na dawa nzuri ambazo zinasaidia kuondoa sumu mwilini. Hii hapo ni dawa ya asili kabisa na inasaidia pia kutibu chango kwa wanawake ambao hawapati watoto kwa sababu ya chango. Hii dawa inaenda kusaidia kusisimua mizizi yako ya uzazi, mishipa ile ya uzazi kuifanya iko tayari. Hata wale wanaochanganya changanya period, hii dawa ni nzuri. Wanaosikia maumivu ya mgongo, hii dawa ni nzuri sana. Yaani nimeweka dawa za aina nyingi sana humu ambazo zitakuletea faida kubwa kwenye mwili wako. Na wale wanaosikiaga mwili wao umechoka choka, ukinywa hii dawa inakusaidia kujihisi mchangamfu, yani muda wote uko vizuri na una furaha. Kwa kama umependa usisite kunipigia, lakini ninachokiomba zaidi subscribe hapo kwenye kitufe hicho, bonyeza kengele, alafu usisahau kulike, usisahau kushare. Unaweza ukashare Facebook, unaweza ukashare WhatsApp kwenye magrupu, ili watu wengi wanazidi kuview na kunisupport. Support yenu ndo moyo wa mimi kufanya zaidi na zaidi, lakini zaidi ya yote, na ninawapenda sana, niwaone kipindi kinachofuata. Bye.